Kauli ya katibu mkuu wa CCM ya jana na mwongozo mpya uliotolewa na waziri wa TAMISEMI jana vile vile, baada ya kelele kubwa sana ya kupinga kuharibiwa kwa uchaguzi huu. Hizi kauli zinathibitisha kitu gani? Zinathibitisha kile ambacho tumekisema siku zote kwamba TAMISEMI hawawezi kuendesha chaguzi huru na za haki katika nchi hii. Rais hana mamlaka yoyote. Rais hana mamlaka yoyote ya kubadilisha sheria na taratibu za uchaguzi. Hana. Hayo mamlaka ni mamlaka ya waziri, ya Mchengerwa. Mchengerwa ndiye waziri kwa minajili ya sheria, ndiye aliyetengeneza kanuni hizi, kanuni ambazo zimesababisha uharibifu wote huu. Mchengerwa kwa sababu ndiye mtunga kanuni, ndiye waziri, hawezi akapokea maagizo kutoka kwa chama chake na akayatekeleza kuhusiana na huu uchaguzi. Maana yake ni kwamba hakuna taratibu, hakuna sababu ya kuwa na sheria, hakuna sababu ya kuwa na taratibu, kwa sababu zinaweza zikakiukwa tu. Kwa mfano, kanuni zimeeleza wazi wazi kabisa muda wa rufaa ni siku 4 kuanzia tarehe ya kuengua wagombea. Rufaa zinatakiwa zisikilizwe ndani ya siku 4. Hiyo kanuni inayosema hivyo haiwezi ikabadilishwa na waziri kwa namna yoyote ile, isipokuwa kwa kutunga kanuni nyingine, kwa kutunga kanuni za kuitengua hiyo kanuni inayosema siku 4, ili iseme siku 4 au siku 6. Wameongeza siku 2 kwa zimekuwa siku 6. Sasa waziri anatoa mwongozo unaoongeza muda wa kukata rufaa wakati kanuni alizotunga na ambazo hajazibadilisha zinasema muda wa rufaa ni siku 4 na ulitakiwa uishe kesho actually, wala sio leo. Ile ya kusema mwisho wa rufaa ni tarehe 13 ni kuto kusoma kanuni sawa sawa. Rufaa zinasikilizwa kwa siku 4 tangu maamuzi yalipotolewa. Siku 4. Maamuzi ya kuengua wagombea yameanza tarehe ngapi? Tarehe 10, 10 na 11. Hesabu siku 4 baada ya tarehe 11. Kwa walioenguliwa tarehe 10, hesabu siku 4 kuanzia tarehe 11. Itaangukia tarehe 15. Au nakosea? 15 au 10 au 14. Kwa walioenguliwa tarehe 11, unahesabu kuanzia tarehe 12, siku 4 kuanzia tarehe 12, inaangukia tarehe 15. 12, 13, 14, 15. Siku ngapi? 4. Kama wameenguliwa tarehe 10, 11, 12, 13, 14, kesho. Yeye amesema tarehe ya leo. Kwa hiyo tarehe ni ya makosa, na nyongeza hii inakiuka kanuni. Hawa watu hawajui, hawana utaratibu wa kufuata sheria. Ndio.
Ndio maana nilisema jana, sheria inasema tume ndio isimamie uchaguzi. Mchengerwa na watu TAMISEMI hawa wanaendesha kwa mabavu tu. Kwa hiyo haya mabadiliko, pamoja na kwamba tunataka watu wetu warudishwe, tunataka watu wetu warudishwe kwa sababu wameenguliwa kishenzi tu, lakini hiki walichokifanya kinaonyesha jinsi ambavyo sheria haina maana kwao. Wanaamua tu kelele ikiwa nyingi tunabadilisha. Kwa hiyo hizi kauli mbili uthibitisho wake na maana yake ni hiyo. Na maana ya pili ambayo inathibitishwa na haya maamuzi yao, wanathibitisha kwamba walikuwa na mpango wa kutuonea tu, wa kuengua wagombea wetu kama walivyofanya 2019. Ndio maana wameengua nchi nzima. Ingekuwa jimbo moja au mawili ungesema majimbo mawili kati ya majimbo 214 ni kitu gani? Lakini ni nchi nzima. Nchi nzima. Sasa fikiria, na kwa kutengua hayo maamuzi, maanake sasa hivi wanasema kila mtu aliyeenguliwa na akakata rufaa arudi. Wale ambao hawakuteuliwa kabisa wateuliwe. Sijui kama mmesoma ule waraka wa ule mwongozo wa jana wa Mchengerwa. Anasema wale ambao majina yao hayakubandikwa kabisa warudishwe. Wote warudishwe kuwa wagombea. Inatusaidia sisi kwa sababu wagombea wetu wanarudi. Unanifahamu? Lakini ni uthibitisho kwamba hawa watu sheria haina maana, kanuni hazina maana, wanafanya wanavyoona wao inafaa. Unanifahamu? Sasa wagombea wetu wakirudi kama ambavyo wamesema, tutaenda kwenye kampeni. Na kwa hali ambayo mimi nimeiona tu kwenye maeneo machache ambako nimepita, kwa watu ambao nimekutana nao, kama watu wetu wakirudishwa tukaenda kwenye uchaguzi, mambo makubwa sana yanaweza yakatokea, kwa sababu watu wamerudishwa kwa sababu tumepiga kelele. Watu wana hasira sana, na hasira katika mazingira haya ni jambo jema, ni jambo jema. Kwa tutaenda kwenye uchaguzi wananchi wakiwa na hasira kweli kweli, baada ya hili jaribio la kuengua wagombea wao ambao wamepatikana kwa shida sana. Kwa hiyo wawarudishe, tuingie kazini.
Asante sana mheshimiwa.